Mwenye pesa nyingi atampata Festo.
Mimi mwenzio sitegemee pesa gani? Muone shepu yake kama mtungi wa gesi. Sura ile mashavu yamekusalama, muone kwanza.
Kaka yangu.
Naam dada yangu.
Yaani kuna kitu nataka nikushauri.
Haina mbaya.
Kwa sababu watu wanakuzungumzia vibaya mno. Wanakuzungumzia vibaya hata mimi mwenyewe sipendi. Ila mimi kwa ushauri wangu nakuomba.
Naam dada.
Nakuomba upunguze. Iko kitabia ambacho watu wanachokuzungumzia vibaya, iko kitabia nakuomba ukipunguze. Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyosikia, yaani najisikia vibaya mno. Yaani sipendi kwa tabia hiyo wanakufanyia.
Dada, ukimwona mtu ananichukia, basi huyo ni mbaya. Kama unavyonijua mdogo wako, si ndio? Amani, furaha, upendo, tabasamu kitaa. Dada, unajisikiaje pale ambapo wanakuchukua, wanakunisha usiku, wanafanya wanavyovitaka wao wenyewe, yani wanakubaruza? Unajisikiaje wanavyokufanyia kitu kama hicho? Uko tayari? Maana dada yangu nikipunguza kasi, hawa wachawi wa kitaa. Dada, dada, tawaka moto kitaa. Mimi nakusikiliza.
Lakini mimi nakushauri kwa sababu nakushauri kitu kizuri. Ukiwa umekuja kasi hivi, watu watakuelewa vibaya kwamba una lengo gani na watu. Kwa hiyo mimi ninakuomba punguza hiyo kasi. Yaani kuwa na amani, yaani usio na wasiwasi na watu eti kusema watu watanichukulia vipi. Hapana. Ndiyo, ni vizuri sana kufanya hivyo, kuwa na wasiwasi na watu. Lakini usio na vitu vya ku, yaani hata sijui nikwambieje.
Sisteri.
Ndugu wangu, yule tukikutana ni vurumai mwanzo mwisho. Hamna kumuacha salama muda wote na saa yote, hata akiwa anaenda kununua mboga sisi tunamtimbia huko huko. Umenielewa?
Nimekula shoga yangu, ila usijali. Si unanijua tena mimi mtaalamu wa msanga. Yaani wewe usijali udugu wangu utakula. Yaani tukimkuta yule. Yaani wewe konda mali atajuta.
Atajuta mpaka atamtafuta, maana sio kwa kabalilo nitakalomkaba. Maana mpaka atasikia kizunguzungu, yani kichwa kile kinamzunguka afe nimewashwa. Akili itamkaa sawa.
Lakini shoga yangu, mwanaume gani wa kumgombania mtu hapa? Hata ukisikia mapenzi kalilo kajoi na shetani makubwa. Eti ponda mali. Ponda mali gani?
Mwenzio ndo nimempenda hivyo hivyo, awe mfupi kama ndoa anatambaa, mimi ndo nimempenda hivyo hivyo na bado nampenda. Hivyo unajua mapenzi au unaongea tu au una rapurapu tu. Hivyo ndugu wangu uko vipi wewe? Mbona sikuelewi eh?
Shoga yangu sasa hivi utakuwa pole. Kwa hiyo pole pole, lakini shoga yangu usijali. Mimi nitakusaidia. Si unajua tena mimi Leila nitakusaidia, usijali.
Kwa hiyo mimi nishakuwa ex pole tena. Yaani nyimbo ya Nisole tena ndo naimbiwa mimi, eh? Ndugu yangu unazingua wewe vipi au nikuchenjia?
Basi shoga yangu yaishiwe naye utanie, mimi nilikuwa nakutania.
Kwa ndio hivyo mwenzio nilimpenda na bado naendelea kumpenda. Wewe japokuwa unanicheka eti mfupi kama ndoo, mfupi kama bakuli, utajua mwenyewe.
Haina shida kutoka.
Hakuna ashindwe.
Nahitaji mnieleze vizuri. Nahitaji mniambie mlikotoka. Mimi ndo Ponda Mali. Alafu mimi ndo kale kaduchu kaduchu kale kafupi sana ambapo mnazungumzia sana. Ndo mimi hapa niko mbele yako. Wewe kubali kuachwa. Na ukiona umeachika basi jua una kasoro. Sasa nawapeni onyo la mwisho, sitaki kusikia. Oya, nitakuja kuwafanyia kitu kibaya, msirudie. Hii ni mara ya mwisho, mumesikia? Pumbavu zenu.
Jamani, nyie vipi jamani? Utakuja tuone na pressure. Vipi kwani? Nimewalamba nini?
Dada za saizi. Ndugu yangu, yalionikuta huko nilikotoka. Ponda Mali. Ndio. Mungu wangu, nifanye nini mimi ili nitulize hasira alizokuwa nazo Ponda Mali eh? Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, nipe njia ambayo ilikuwa sahihi. Nifanye nini ili Ponda Mali hasira zake zitulie? Mbona mimi sielewi? Mungu wangu, naomba unisaidie eh? Mbona safari nimeyaoga maji ambayo sijayachota mimi eh? Nitafanya nini mimi jamani eh? Mungu wangu, ngoja tu.
Ponda Mali amekuwa tishio kwa mtaa. Mbona huyu kijana hana shida na watu? Kwani kuna nini? Aise. Kwani kuna shida gani? Mbona katulia tu, hana shida yoyote ile.
Dada vipi tena, mbona uko peke yako dada? Vipi tena, kuna nini tena kimekukuta dada?
Ndugu yangu, nilikuwa nimekaa pale kidogo namuona Ashura huyo anakuja.
Ashura huyu hapa namfahamu mimi.
Huyo huyo mweupe huyo mwenye rangi rangi yake. Kanikuta hapo nimekaa zangu sina hilo la lile. Namuuliza vipi? Mbona unapumua kwa kasi? Ananiambia Ponda Mali.
Ponda Mali?
Ponda Mali huyo huyo.
Changanya. Najua mimi mwenyewe Ponda Mali, lakini mimi nashukuru na yeye ugomvi umeisha dada. Kipindi kile kipindi tulikuwa kidogo, unajua tena.
Sawa kaka.
Lakini kama yule tarasani changanya. Ponda Mali najua ni Ponda Mali sio mtu mzuri.
Wewe.
Na yule Ponda Mali ukimchanganya umejichanganya.
Acha basi.
Nikwambia dadangu. Yaani kama yeye tayari shajichanganya. Tayari ushabuni. Sasa dadake. Kama ndiyo tayari shajichanganya. Alikwambia kitu gani kingine?
Hajaniambia chochote kile, ila akaja tu yaani anapumua kwa kasi, namuuliza vipi Ponda Mali? Sasa mimi nikashtuka pale, kwa sikumuelewa sana, nikamwa niondoke.
Dada. Kwa hiyo hata usijali. Wewe mwachie mwenyewe. Yeye mwenyewe kalikoroga. Kalikoroga mimi najua. Hata mwenyewe pia unamfahamu Ponda Mali. Hana ubaya na mtu yote.
Lakini hana shida na mtu yoyote ule. Namjua.
Sio mbaya. Vipi dada, chakula kipita? Unajua tena. Japo
Kwa ndugu yangu umetoka kokote bado hujatumba.
Ndio hivyo unajua tena kwa dada yangu hapa unajua tembea tembea najua. Dada mimi nitakupa chakula.
Hamna shida kaka, nishakuandalia msosi twende.
Kipo eh?
Kipo.
Endelea.
Nenda kapashe, hamna shida.
Yaani unajua ukiwa na dada mzuri, yaani utapendwa sana.
Na kujua wewe tena kwa hapa.
Mimi nashukuru dada. Unajua mimi kidogo dada yangu tu chakula kipo. Yaani napenda sana maisha. Wewe dada wewe.
Najua.